Yani OG naye
Walikuwa nani? Sitaki kuongea tu.
OG kiboko.
Sasa angekuwa nani? Ungeniachia tu ningekuwa
Kuwa unajiweza usingeongea.
Watesi nawaambia OG kiboko. Yani OG amewekwa tu kama jiwe, yani sehemu yote anawekwa, akiachwa kesho anarudiwa, lakini OG naye atakuwa na makando yake kando yake, sema hayafanyi mbele ya kamera, ila anazalilika bwana.
Ile damu mzee. Ile kitu cha kutosha wewe ulimwaga damu
Wameanza kurudiana, nimewaambia toka siku ile ya dedication kulikuwa kuna, unaona kabisa kuna mwelekeo wa kurudiana.
mwaga damu nyingi.
Mimi bwana, mimi kapo mimi sitaki kuisupport bwana. Niffer mimi nataka apendwe na mtu ambaye ana wazifa fulani. Nilishawaambia watesi na hii ndo na kama narudia tena. Mtu ambaye kama hana wazifa sio S2kizzy jamani. Mnaona S2kizzy kanunua viatu vya milioni 18. Hayo maviatu sasa. Utasema anaenda kurekodia visijui anataka akodishie wasanii wa rekodi vile. Nikasema jamani, Niffer hapa naye alichanganya vibaya. Unatamani kuna mwanaume unatamani kumpenda abadilike, lakini sio kwa S2kizzy jamani. Haya maviatu alinunua sijui anayavalia wapi? Maana useme hata aende kwa mama mkwe wake sasa Niffer ndo aende sasa. Viatu atakavyovaa sijui viatu vya aina gani. Maana hana viatu vya kawaida kama vya heshima, labda sijui choma moyo, sijui kiatu cheusi cha official. Yaani hana nguo official atakwenda ukweli. Eti Niffer inabidi awe tena baba mtu mzima. Sisi tunaweka mapendekezo yetu kwa sababu Niffer tunampenda. Tunaweka mapendekezo yetu. Mimi nilikuwa natamani sana Niffer angemdate Samir. Yaani Samiri ana ule muonekano kabisa wa kusema huyu ni husband material. Huenda labda atakuwa na mapungufu yake mengine kwa sababu mpaka mseto mke na mume mtapitia changamoto za hapa na pale mpaka mtajuana, mtaamua bwana liwalo la leo sisi tumeamua tuishi wawili basi. Kuna kipindi mwanaume atakusumbua lakini kuna kipindi atatulia. Mkiona atulii basi huyo chimba kimbia ufe. Sasa nikimfikiria S2kizzy watesi, nachoka mimi mama yenu. Nasema wewe ungekuwa mwanaume ungeweza kuwa na Niffer. Haya, Niffer mbona ni mwanamke ambaye anatakiwa kupendwa jamani? Mbona ni mwanamke ambaye uko smart? Sema tu kila mtu ana mapungufu. Yaani mimi siwezi kukubali kwamba eti mimi mwenyewe unakuta na mapungufu yangu, wewe mwenyewe mtesi una mapungufu yako. Lakini kuna kipindi utafika utasema bwana, hapa nilipofikia hapa inabidi nitulie niwe na familia. Hakuna watu wanaheshimiwa. Hata uwe na hela vipi, kama una familia watu hawakuheshimu. Cha kwanza ni familia, mtesi. Basi tuamue tufunge roho kabisa, tuseme basi tumemchagua OG, basi ndio iwe wa mwisho. Sio tena dakika mbili mbele OG sijui kamfanya jambo gani, Niffer naye tena anamharibia brand mke wake. Yaani OG naye kuna muda naye akili zake sijui zinakuwa zinawaza nini. Unajua kabisa huyu ni mke wako, unatakiwa umprotect. Huyu mke wako unatakiwa umjali. Huyu mke wako unatakiwa umpende, usimsababishie majanga. OG alimuingiza sana Niffer kwenye majanga. Na wakati Niffer nakumbuka ndo anaanza kupostiana. Watu walikuwa wanawapenda nyie. Mnakumbuka? Ndo anamfundisha OG sijui namna ya kutangaza, kufanya biashara. Sijui mnakumbuka watesi zile video. Juzi ndo alikuwa anamrekodi OG. Oho, kumekucha. Nakumbuka ndo anamfundishaga, anamwambia biashara tunafanya hivi, kutangaza, ni rekodi hapa. Hivyo hivyo unaweza. Nikasema yes, best couple hii hapa. Hatujamaliza hata miaka 2 mtesi. Shughuli panga la panga, wamegombana kufa kuzikana. Tatizo OG hampendi Niffer, yupo kwa ajili ya kama ni umaarufu, mbona Niffer kampa sana OG? Anatakiwa mshukuru. Niffer karudi kwa OG ni kwa sababu ya Juma Lokole wa Chess. Juma Lokole aliingia Wasafi akaanika uhusiano wake hadharani, uhusiano wa Niffer na S2kizzy, kwamba Niffer na S2kizzy ni wapenzi. Baada ya Niffer kuona zile video na watu wameanza kuongea, hey, kumbe ni wapenzi, Niffer akageuza. Yaani Niffer ni mjanja. Niffer baada ya kuona watu wana upepo kwamba hey, Niffer ndo analeta S2kizzy sijui nini nini, hapo hapo akumaliza dakika yani baada ya ile kutoka Juma Lokole kwenye kipindi, hapo hapo akaanza kujivuta kwa OG, kuwapoteza watu maboya. Kuwapoteza watu maboya, akaanza kujirudisha kwa OG taratibu, na comment wanapeana dedication kwenye nani, unajua wapenzi wana moment fulani hivi, wakawa wanapeana dedication kwenye comment, ikasema okay, nikawa naenda nasoma comment kwa OG, ah nice, kama wanarudiana mimi sawa, lakini OG anatakiwa mprotect Niffer.
Kama mke wake. Tumeshaambia kwenye story ya OG. Tumebakiza Anko T jana. Tuongelee live ya Anko T ya jana, tuichambue, tuidambue live ya Anko T ya jana. Na vitu vyangu na pointi zangu mbili tatu za kuongelea pale ni wapi. Haya, tumfollow IKEA Store. Nitawapandisha tena leo. Nitawapandisha tena leo. Leo mtapanda. Hakikisha unamkamata kwenye kibox hapo, bonyeza alama ya jumlisha mbele ya IKEA Store au bonyeza jina lake, bonyeza neno follow. Leo pia mtapanda watesi kama nilivyowapandisha jana bure kabisa, mimi watesi ninavyowapenda. Let's go jamani, hizi ni shilingi 6,000, hizi ni shilingi 10,000, hizi ni shilingi 25,000. Mwanamke unakaa hapa kwa watesi, unakaa hapa kwa watesi alafu hauna hii ya kusugua miguu. Miguu yako ina ugumu, miguu yako ina magaga. Acha mambo yako. OG kurudi kwa mtu ambaye tayari ana maisha yake, amejenga na ana magari yake. Naona OG anajidhalilisha tu. Amna mapenzi. Unajua kwenye swala la wanaume it's not about money, ana manyumba ana gari. Swala la kumpata mtu unayempenda, hakikisha tu na wewe mwanaume una IQ ya kufikiria nje ya box. Unaweza kuizalisha hela ya mke wako ikawa mara mbili. Unamshauri vizuri, unamsupport. Kuna kipindi labda Niffer hivyo atakuwa labda ameenda nje, unahakikisha biashara zinaenda salama bila uwizi, bila upotevu wa kitu chochote. Lazima atakuthamini na atakupenda. Bei gani hiyo ya kusugua miguu? Ray, hii ni shilingi 25,000.
Kueleza kwa nini Iran haikuwepo wazi taarifa hizo wiki kadhaa zilizopita, kweli
Wamerudiana guys. Mi naomba tu kama wamerudiana, OG ana muonekano mbaya kiukweli. OG ana muonekano mbaya, ni handsome boy, lakini Niffer atakubali kuwa chini ya mume? Yani hata kama ana kitu umemzidi kila kitu, na mamall na maduka sijui Kigamboni, Sinza, kila sehemu Dodoma, lakini je, utakubali kuwa chini ya OG kumsikiliza kama mume wako?
Hizo ili kuleta migawanyiko kati ya mawaziri wa kwanza kuapishwa.
Eti vipi kuhusu mimba ya Kiredio?
Onyo kali la
Sawa, mkamate IKEA Store akifika
moja kuelekea
300 naanza kupandisha watu. Akifika 300 naanza kupandisha watu bure kabisa. Hawezi yule. Hicho ndo shida. Ili udumu kwenye mahusiano, hata kama umemzidi mwanaume hela, lazima umheshimu. Kama hataweza kumheshimu, basi hakuna mapenzi. Jamani, shilingi 28,000 ya kusaga vitu vikavu. Kumsikiliza sio shida, lazima dharau zitakuwepo tu. Sasa dharau ziende zina mwisho. Yule ni mwanaume wako tayari, umeamua kumchagua, na wana uwezo wakatengeneza best couple. Yani mwanzoni walipokelewa vizuri sana OG na Niffer. Wao tu washinde kuna nini? Washinde kulink up. Washinde kulink up. Tutafanyaje? Tuipende tu, ndo dada yetu kashapenda kwa akashaamua kurudi. Tutafanyaje? Tulikuwa tunamtamani Samira, lakini ndo Samira labda nilisikia na yeye ana mahusiano huko sijui Masaki wapi. Maisha haya. Unayempenda naye ana mtu wake, shida ndo inaanzia hapo. Niffer hawezi kuwa chini. Nachoka mimi eti Niffer hawezi kuwa chini ya OG. Tusipangie sana. Inabidi watesi msimpangie sana. Tumwache Niffer awe na uhuru wa kuchagua sehemu ambayo anaishi atakuwa na amani. Akishakuwa na amani, sisi tutawasupport. Akituletea akituambia jamani, it's official, mimi na OG ni wapenzi tumerudiana, tutasupport couple. Mimi niko tayari kwa yoyote, kwa sababu Samiri nilikuwa namtamani sana, yani nilikuwa natamani sana kuona Niffer anamdate Samiri, imeshindikana. Unaongea kwa uchungu gani? Wazazi mmeweza kunichekesha. Naongea kwa uchungu kwa sababu natamani kama nilivyokuwa na couple ninavyoifuatilia couple ya Kiredio na V, basi natamani na Niffer naye awe kwenye couple, kwa sababu ni mwanamke ambaye ana ushawishi, ni mwanamke ambaye ana muonekano mzuri, anatakiwa naye awe na best couple yake. Kaoa mbona muda Samiri alikuwa anataka kuoa, ndoa ikashindikana, akaahirisha. Sasa hivi anamdate mtu mwingine. Samiri naye ni sijui kwa nini aliahirisha ile ndoa. Labda nifuatilie chanzo changu kiliniambia aliahirisha kwa nini.
Giza ilitoa tuhuma ya ulinzi
Yes, Samiri huyo wa CCM huyo huyo.
na wajeshi
Kiredio bila tu kiredio pesa yake liko matatani. Okay, story hiyo tushaongea jana watesi. Nataka tuirudie. Tuachane nayo bwana.
Sije nikamuuzi Vi jamani, nishasema Vi na Kiredio ni kapo yangu. Vi nitazidi kumchoma moyo. Tutazidi kumchoma moyo watesi.